You can see I'm under attack.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kindly, I'm begging you, msambaze hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi, ndiposa wananchi waweze kujua kile ambacho kinaendelea Ol Kalou. Ol Kalou sasa hivi sio salama, kipindi ambapo kampeni ziliweza kuisha siku ya Jumatatu tarehe 13 Julai, siku tatu tu waweze kuandaa uchaguzi mdogo. Wamepewa wapumzike Jumanne na Jumatano, Alhamisi kura ziweze kufanyika. Serikali inaonekana kwamba imekataa kabisa kushindwa, wameanza kuattack viongozi wa DCP. Kanini Kega ambaye ni mbunge wa EALA, kipenda East African Legislative Assembly, ambaye alihamia kutoka Jubilee akaingia kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua, ametangaza kwamba yupo chini ya mashambulizi. Alikuja akaandika hivi, "I'm under gunfire attack." Kumbuka kwamba Kanini Kega ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanampigia Sammy Kamau Ng'otho Douglas kampeni kuchaguliwa kama mbunge wa Ol Kalou kupitia kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Saa chache Bwana Kanini Kega amesema kwamba amenusurika kutoka kwa hiyo gunfire, gari lake limepasuliwa, ikabidi ametoroka na kuingia kwenye jumba la mtu mmoja upande wa Ol Kalou ambao sasa hivi wamemficha, wamemuhifadhi, jinsi ambavyo anazungumza. Kindly listen.
Kenyans, you can see I'm under attack. I've been chased by armed police officers. They pointed guns at me. We were only able to escape. You can see I'm being hosted by these children. Ruto, you are not going to kill us unless you kill all of us. But we are not going to relent. You wanted to kill me over three vehicles. You have even sprayed my vehicle. I am only alive by grace of God. But we are not going to relent on the fight. I want to tell Kenyans that I'm temporarily safe in this house. Andũ a nyũmba, ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta marĩa ndona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũragwo ngũragagwo nĩ andũ mena mĩcinga na nĩ borithi. Ngari ithatũ igũtũhingĩrĩirie kuma tukiuma Karau njĩra ĩno ya gũka Nyahururu. Ona tuma oro hau Karau taũni, andũ acio maruta mĩcinga, manyonia mĩcinga, nĩho njĩrire Ndiki ndereba wakwa, ndamwĩra ĩno nĩ mĩkora, nĩ andũ marenda gũtũhingĩrĩria. Ndiki etha njĩra ahanyũka, twahanyũka biũ twamatiga. Ona Ngai nĩ mwega tondũ magũtuonereirie mĩcinga ona nĩ kwenda nĩ anga mũcinga waga kũrathũka. Mũnyaka twoka gũkũ nginya gũkũ ndĩ na nĩ ngwanĩrĩra njuge ndĩ gũkũ Njororoko tondũ nĩkuo ndĩ. Na aya nĩo andũ arĩa mandeithia, andũ a nyũmba mahingũrĩra gũkũ, ndaingĩra gũkũ kwao, na nĩ gũkũ kwao ndĩ, no muone nĩ gũkũ kwao ndĩ. Nao mabuata ngari harĩa ĩrĩ, mamĩhũra na rithathi, no Ngai nĩ mũnene, matigũtũgiria. Muoyo nĩ Ngai ũheanaga, mũtigũtũraga ona mokorwo mũgũtũraga gĩtũrage ithuothe.
Karibu tena wapenzi watazamaji. Unaona kampeni zimeisha upande wa Ol Kalou, pande zote, upinzani DCP na upande wa serikali UDA wamejiuza. Wananchi wa Ol Kalou ndio wako na hatua, wamekwisha amua ni nani ambaye watachagua siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi huu wa saba. Mbona serikali iamue kutumia bunduki? And this one clearly tells you Kuanzia sasa hivi siku ya tarehe 13 mpaka siku ya tarehe 16, expect more goonism from the government, expect more attacks from the government, expect more intimidations. Tuambiane ukweli, kipindi cha UDA nominations wananchi wachache sana walijitokeza kushiriki ule uchaguzi mdogo wa chama cha UDA, kitu ambacho kimefanya serikali kumwaga pesa upande wa Ol Kalou, angalau wananchi kukipenda hicho chama cha UDA. Kipindi cha uchaguzi mdogo wa chama cha DCP, wananchi wengi zaidi ya 20,000 walijitokeza wakashiriki ule uchaguzi wa chama, kitu ambacho kimepea serikali ya William Ruto uoga kwamba wasipotumia mambo mawili hawatatoboa na itakuwa ni aibu kwao. Jambo la kwanza, power of money. Waliamua kutumia nguvu ya pesa kwa sababu wanajua kwamba upinzani hawana pesa, serikali ndio iko na pesa. Serikali walivunja mfuko wake wakapeleka Ol Kalou, kwanza kupea watu maendeleo, wakaona kwamba hayo haitawezekana, wakawanunulia mpaka gases, viatu, madresses, wananchi hawakukubali. Wakajaribu kujiuza kupitia kwa hayo kusema kwamba wao ndio wako na maendeleo, wananchi wamekataa kuwasikiliza. Wamekuja sasa kitu ambacho kinaitwa intimidations, use of goons, ili kuwatisha wananchi wa Ol Kalou tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo. Yaani tera, mashambulizi. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, lengo kubwa la serikali kwenye haya mashambulizi, wanataka kuuza uoga, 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 because during the DCP party nominations akina mama walijitokeza wengi, nyanya, bikizee, wakaenda kupiga kura. Wazee walijitokeza kwenda kupiga kura. Serikali imegundua kwamba watu ambao wanapiga kura ni nyanya, wazee. Kwa hivyo they are going to practice goonism so that to sell fear to these grandparents, waogope kwamba wakienda kupiga kura watafanya nini? Watashambuliwa. Democracy will get weaker. Demokrasia is at attack. Kama serikali inajiamini kwamba walipiga kampeni za kutosha, kama serikali inajiamini kwamba walijiuza, wananchi wanawapenda, why and then use goonism and attack? Sasa hivi upande wa Ol Kalou maafisa wa polisi wamevaa nguo za raia wengi sana, wengi wengi sana, wanafanya mashambulizi venye wanataka. Mnaweza simama na mtu ufikiri ni mtu, kumbe ni afisa wa polisi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo mtazamaji wangu. Kwa hivyo the main aim ya serikali ni kuuza uoga ili watu wabaki nyumbani, voters to stay at home because they will fear being beaten during the voting day. Wanataka kutumia kitu ambacho kinaitwa goonism to suppress the turning voters wasije wakajitokeza kupiga kura upande huu wa Ol Kalou. I'm telling you the truth. I know how the government works. Kipindi ambapo wameshindwa, they will unleash terror. They will unleash what we call goonism. Hata hii siku ya kupiga kura, wananchi wa Ol Kalou wasipokuwa wagumu, Mtachaguliwa kiongozi. Kwa hivyo wananchi, nyinyi vumilia tu. Alhamisi jitokeze, nenda pigia candidate wako mwenye unapenda kura. William Ruto anaogopa kwamba he will be humiliated by Rigathi Gachagua in Ol Kalou. That is the reason as to why he is now using goonism and terror. Because if Mount Kenya decides to choose DCP, that will be a referendum for Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya watakuwa wamekataa UDA na watu wengi watakuwa wanahama kutoka UDA kwenda DCP. Hicho ndicho William Ruto anaogopa. May God bless you. Asanteni sana.